Bwana asifiwe na kusalimia katika jina la Yesu na tumai uko mzima. Leo ningependa nikupe neno la ku encourage. Najua katika maisha kuna mambo mengi sana mwanadamu anapitia, lakini ningependa nikakupe neno ambalo ni la ufunuo ambalo litakusaidia. Biblia inasema kwamba kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa kilio na kuna wakati ambao umetengwa kwa nyakati tofauti tofauti. Lakini mimi ningependa nikakwambia kwamba wakati ambapo Mungu amekuwezesha, uko na afya, uko mzima, unafaa ukaweze kuwa na shukurani. Kwa maana watu wengi sana wanajiweka katika hali ambayo ni ya masumbuko kwa sababu ya ile hali ya maisha wanapitia, lakini wanasahau ya kwamba ukiwa na afya wewe ni mtu ambaye umebarikiwa. Lakini watu wengi sana unakuta mtu ako sawa, lakini anajisumbua, anajihangaisha kwa mambo, yaani anaona ni kama yeye ni mtu wa mwenye hana maana ama hana umuhimu katika maisha. Lakini ningependa nikwambia kwamba wewe una umuhimu mkubwa sana katika maisha haya ambayo unaishi. Maana ukiona unatembea kwa miguu yako, unaona kwa macho yako, unasikia kwa masikio yako, ujue kabisa wewe ni mtu wa maana. Kwa hivyo kama kuna tamanio ambalo unatamani kufikia, usikate tamaa, maana bado muda upo na unaweza fikia, unaweza timiza. Kwa hivyo usikate tamaa. Hiyo afya umepewa, hiyo ni utajiri. Usijisumbue na usijidunishe. Uweze kukua na ile hali ya kujua kwamba katika hiyo uhai umepewa, hiyo afya umepewa, wewe ni mtu wa dhamana, na uzingatie na uendelee kumshukuru Mungu, na hakika utaona Mungu akikutendea mambo makubwa katika maisha yako. God bless you.